Mwalimu Yanga, pole kwa matokeo.
Hii ni pole kwa Tanzania wote na lazima tumpe shukrani, tumpe heshima kubwa ARAJIGA. Yaani ARAJIGA alichokifanya ndo kama ambayo tunasema maamuzi ambayo amekuja nayo mfukoni.
Ukiwa na tafsiri gani?
Watanzania wote wameona na wameshuhudia kwa macho yake kuwa kadi nyekundu ya Bacca sio kadi, kwa sababu ARAJIGA amepewa maelekezo, nenda ukaiue Yanga, na akatimiza maelekezo yake. Kwa sisi Watanzania tutakuwa wachoo wa shukrani kumshukuru ARAJIGA, maagizo ya wakubwa ametimiza.
Lakini inaonekana Bacca kama ni miongoni mwa mabeki walikuwa eneo la mwisho.
Sikiliza brother, sikiliza mdogo wangu. Wote tumeangalia mpira na wote tumereview ile mechi. Bacca kwa mtu wa mwisho. Unazungumza Mwamnyeto ndo alikuwa mtu wa mwisho. Lakini kwa sababu ARAJIGA amepewa maelekezo, njoo uje kuua Yanga, amekuja kuwaua. Sasa sisi tusipompa shukrani ARAJIGA na wakubwa wake wanaona kazi ambayo ameifanya leo. Yaani mimi nashangaa CAF. Yaani CAF wanamchagua mwamuzi kama yule aende kuchezesha mashindano ya AFCON pamoja na kabingwa barani Afrika. Kachezesha hovyo kweli kweli.
Lakini kaka yako Wilson Oruma,
Sikiliza, sikiliza mdogo, anasemaje naye?
Oruma kasema ARAJIGA amechezesha vizuri kati ya miongoni mwa mechi ambazo amewahi kuchezesha vizuri, na Azam FC amenyimwa penalty.
Kolo Namsaidia mdogo wangu Oruma.
Oruma huyo ni mdogo wako,
Ni mdogo wangu namsaidia. Katika nchi hii kuna wachambuzi ambao wamewekwa katika payroll list ya kulipwa, wako 20, naye ni mmojawapo.
wanalipwa na nani mwalimu?
Sikiliza mdogo wangu, kazi ambazo wanazozifanya wana maelekezo. Hakuna mpuuzi yoyote, hakuna mtu yoyote ambaye hajaona kama ARAJIGA amechezesha ovyo. ARAJIGA kuna kipindi pale kama mliona dakika za mwishoni, kama mliona kwa macho yenu, ARAJIGA anaenda kumpa kadi ya njano. Si unanielewa? Ametoa kadi ya njano, si Mtasingwa, si nani, anaenda kumpa kadi ya njano. Katoa mfukoni kabisa ARAJIGA hivi.
Kamtishia.
Ukishatoa kadi maana yake umpe. Baada ya kumpa siye Mtasingwa si nani, ameenda kumpa Dickson Job. Mkoona nyinyi? Sasa utasema ni mwamuzi?
Lakini huyu
Yaani leo Wilson Oruma atakaa kuisifia Yanga? Maisha yake ameumbwa, yupo kwa ajili tu ya kuiponda Yanga. Yaani wewe utakuja kufanya reference ati mchambuzi Wilson, mimi nikakuelewa? Au mwananchi yeyote au mpenda mpira atakuelewa? Yaani mpaka leo nakwambia MVP Feitoto. Wewe wewe unasema mchambuzi huyo?
Mwalimu Yanga, pengine ufikirie katika eneo la kiuchezaji ile siku ya leo hamkuwa vizuri katika baadhi ya maeneo, ndio sababu mkapoteza mchezo wa leo.
Kwa narudia tena. Sisi kopo ni bora kuliko wao.
Katika maeneo gani na mlishindwa?
Narudia tena, sisi kopo ni bora kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90, pia dakika 90. Tulikuwa pungufu lakini tulikuwa ni bora kuliko wao. Wao ndio walikuwa wanapoteza muda, wanajidondosha golikipa wao na wachezaji wao mkoona. Wao ndio muda wote wataka kucheza mpira. Sisi tuko pungufu lakini tunaelemea wao. Kwa maana yake bila ARAJIGA leo ungekuwa ni story tofauti. Na hao waamuzi nimekwambia wapo, kuna listi wapo wanapangwa mechi za Yanga kauwe. Leo kamisa kwa nani?
Elisasi
Sasa ashakupenda Yanga. Ngoja mimi goli mbili za Yanga kuweka mfukoni. Elisasi huyu hajapa Simba magoli offside pale Zanzibar. Sikiza mdogo wangu. Sisi wengine tunafahamu. Tunawaambia serikali, tunawaambia waziri wa michezo.
unataka umshtaki una,
Narudia tena, sitaki kumshtaki, nawaambia waziri wa michezo. Tunafahamu waziri wa michezo ni Simba, uongo kweli? Ndumbaro. Tunafahamu naibu waziri wa michezo Mwana FA ni Simba, uongo kweli? Tunafahamu katibu mkuu ni Simba, uongo kweli? Hao wote tunawaambia mpira huu bila Yanga kuwa imara. Hii leo ligi sana nafasi ya 6. Yanga ndio timu pekee ipo kwenye kabingwa barani Afrika. Kama waziri unaona timu inapigania uhuru inadhulumiwa, na wewe upo unakaa nini kiti chako, usiondoke. Yaani leo unaona kabisa refari kabisa unamuona na maelekezo kabisa, ARAJIGA na maelekezo.
lakini hivi siku za karibuni ARAJIGA mlikuwepo mnamuona mwamuzi bora mwalimu, na mmesema, nilikusikia mwalimu kwenye mechi ya dabi mnashinda 1 dhidi ya Simba.
Sijawa mimi. Narudia tena, nasikiza. Sikiza, sikia baba, mdogo wangu narudia tena. Inawezekana umesahau. Mimi sio mtu ambaye napindishwa. Mimi sio kama kinyonga. Nitachokisema leo nitasema na milele, hata nikiwekewa bunduki nitasema hicho hicho. ARAJIGA katika mechi ya bao 5 mimi ndo wa kwanza kumlalamikia ARAJIGA. Alikataa penalti mbili za Yanga. Pamoja na Yanga kushinda bao 5. Au ushasahau wewe? Katika bao moja mimi nikasema ARAJIGA alistahili kumpa nani? Yule mtoto kadi nyekundu. Uongo kwa soka.
Soka yuko nani ile mechi nani yule? ARAJIGA, sio? ARAJIGA astahili kucheza. ARAJIGA ashaye kuiumiza Yanga kule ngao jamii.
Tanga.
Sio ngao jamii, ngao jamii hao Azam Federation. Sio Tanga, Kigoma.
Kigoma.
Anampa mkoko Tonombe kadi ambayo stahili nyekundu. Kwa mimi nishakataa uamuzi wa mchongo mchongo. Leo hii Simba atembea na mdoe mfukoni kila mechi. Kaanza mechi ya Dodoma.
Utatuumizia mwandishi.
Kumbe una mfuko. Kaanza mechi ya Dodoma, kaenda kapa penalti ya mchongo. Kaja mechi ya Prison kawa kamisa. Kaenda na mechi ya Kigoma, kaenda kuwapa matokeo.
Mwalimu
Kuna waamuzi wapo katika nchi hii ambao wameumbwa kuibeba Simba.
Mwalimu Yanga, turudi katika mchezo. Mashabiki wa Yanga walionekana kutoridhishwa na kiwango ambacho alikionyesha Bakari Nondo Mwamnyeto. Nataka kusikia kutoka kwako
Yaani watu hawana akili. Yaani beki ilivyocheza vizuri ile. Yaani Bakari Nondo Mwamnyeto. Ukitoa Ulaya, unamjua beki wa Liverpool?
Van Dijk au nani?
Ndio level yake.
Kwa hiyo wale wanaosema Mwamnyeto anaangaliwa kwa jicho la chuki, ni kweli anaangaliwa kwa jicho la chuki?
Hawajui mpira blaza. Hawajui mpira, hawajui mpira.
kwamba kiwango cha Mwamnyeto kinafanana.
Narudia tena, hawajui mpira. National team beki ni nani? Huyu ndo kaipeleka finali Yanga kombe la shirikisho. Huyu ndo amepeleka Yanga kabingwa robo finali. Kaipeleka Yanga group stage. Huyu amekuwa beki bora msimu uliopita Sabi Federation. Uongo kweli? Yaani kuna beki kama Mwamnyeto unamunganisha na nani? Watu ambao hawajui mpira. Kuna watu wanatazama na kuna watu wanaangalia. Sisi ambao tunaangalia tuacheni watu wa mpira. Hakuna beki kama Bakari Nondo Mwamnyeto, Smile defender.
Mwalimu Yanga, pengine huenda kwa namna yoyote matokeo leo mliyopata mbio za ubingwa sasa mmevutwa shati na alama zinazidi kupungua.
Dogo wangu bwana, maswali yake. Narudia tena. Yanga amecheza mechi ngapi leo?
Ya 9.
Ya 9, si ndio? Naye anaongoza ligi.
Yanga. Lakini Singida anacheza leo.
Haujajibu swali, haujajibu swali. Singida ana mechi ngapi?
Yanga.
Singida ana mechi 9. Yanga ana mechi 9. Yanga ndo anaongoza ligi. Ileo ligi ikisema inasimamishwa bingwa anakuwa nani?
Hawezi kumsimamisha mwalimu kwa sababu timu zote hazijacheza michezo.
Haujajibu swali. Duniani ishae kutokea. Mdogo wangu, duniani ishatokea. Ligi imesimama kwa ajili ya corona. Mtu ambaye mechi sawa kabingwa mwenye pointi nyingi. Uongo kweli? Uongo kweli?
Kweli, kweli.
Kwa maana yake sema haja kutokea, isha kutokea. Nakwambia wote chukua mechi 9, ni nani ambaye atakuwa juu? Mwandishi, mbona sio jepesi?
Lakini baadhi ya timu hazijacheza michezo.
Haujajibu swali. Niambie timu gani, niambie timu gani ambayo haina mechi 9?
Mwalimu
Ngoja kwanza huyu ajibu, utakuja sema relax. Niambie timu gani ambayo ina mechi 9? Huyu ndo mwandishi wa habari.
Mwalimu, ligi na michezo.
Kila mtu ana mechi 9 mwalimu.
Kila mtu
Mwalimu ligi.
Ana mechi 9, zaidi ya mechi 9 kuna watu wana.
tunakubaliana, si ndio? Kuna wengine wamezidi. Chukua ambaye amezidi na Yanga ambayo ina mechi 9, ni nani anaongoza ligi?
Yanga.
Kwa tafsiri la haraka ligi kisha leo bingwa ni nani?
Yanga.
Sikiza mdogo wangu, lakini sisi hawa Azam waliofanya tumeyaona, si ndio? Sisi leo ndo inakuwa ni mwisho wana Yanga kulalamika. Leo ndo inakuwa mwisho kusikia sauti yangu nalalamika.
Nikajua malalamiko mnapeleka TFF.
Ambaye TFF huko brother, TFF ni sehemu padogo brother. Michezo TFF kubwa. Unanielewa? Yaani unajua sisi watu wengine sio watu wadogo kama unavyofikiria wewe. Malalamiko naanza baraza la michezo inaenda mahakama kuu. Sio mahakama ya mwanzo. Wewe ambao unafikiria TFF, wewe mawazo yako yanakuwa ni madogo.
Kwa hiyo unamshtaki ARAJIGA ama bodi ya ligi.
Na narudia tena. Mimi ndo binadamu wa kwanza nililalamika kuwa Mdoe ataenda kuchezesha mechi ya Simba na Mashujaa. Siku.